Tafuta na kiatu changu kimoja hivi matata.
Unajua haya mambo ya kheri kama haya ndugu yangu.
Napigwa pasi na nyoka nzi akitoa na kufa.
Haya, mjaribu hapo uone kama litakutosha.
Kumbe unavong'aaga vile kwa ndani kule imechanika hivi.
Ah, bwana, hebu kwanza jaribisha. Nani anaona ndani huko?
Ah, sasa vitu vya ndani mtu havioni.
Hawezi kuviona.
Usimkadirie mtu kwa nje tu, ndani ndo na mambo mengi.
Yaani ndani ni siri yako mwenyewe. Sasa hapo unafanya fanya hivi, fanya hivi. Wewe seti seti hapa. Ili likipigwa pasi ndugu yangu hakuna ambaye anakujua.
Ah, sasa unakuwa unajimaintain.
Lazima ujipange.
Na mimi lazima nijimaintain kama wewe unavyotaka. Hivi, sasa unaona hivyo unaliwekeaga kwa hivi, umeona? Linakuja.
Taratibu sasa baba, maana yake koti wewe na mwili wako.
Mkono umetokea wapi huo?
Fanya hivi. Hapa, mkono hapa.
Lenga.
Lenga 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 lenga.
Sije kanilaumu. Kwa hapo palipochanika panakaa kwenye kwapo.
Taratibu taratibu ndugu yangu, maana yake hilo ndo nalolitegemea hilo.
Sasa hapa litanitosha. Sasa hapa nakwambia jinsi unavyoingia kama unataka kupiga mbizi na unarudiji huko. Umeiona hiyo?
Ah.
Umeiona hiyo? Ah, weka huko nyuma vizuri.
Taratibu sasa.
Weka vizuri, tulitakaa tu maisha. Umeona?
Si hapo. Hapo uko sawa, lakini najua utapata tabu sana.
Siku hiyo sili.
Na hakuna vyakula kwenye hiyo shughuli.
Siku hiyo sili. Labda wakati wa kuondoka pale sijui nitakimbia baada ya kula.
Haya. Sawa, haina shida.
Acha tu niende nalo hivyo hivyo.
Haya baba.
Asante kwa kunistiri bwana.
Sawa baba, haina shida, lakini tu ukumbuke kulirejesha mapema.
Mapema sana. Mimi nikishamaliza shughuli tu naleta siku hiyo hiyo.
Haya, sawa sawa.
Shughuli gani sasa?
Basi mimi wakati natokea huko nikanategemea nikifika kwenye kile kishamba chako kile takuta midizi minene minene mikubwa.
Kwa macho yako na matege. Zile nini? Si ndizi zile.
Midizi vile tukate sisi tuondoke navyo?
Ho.
Ah, sio kweli.
Mtachukua. Sasa wewe ndio ulikuwa unasumbua sana.
Bwana, mimi sibebi mzigo.
Au mvivu. Mimi niko yani niko najua mimi nikija lazima nikate.
Wewe ndio utabeba, huyu hapa atakusaidia ndizi moja.
Lakini sio kwa vindizi vile.
Hii ndizi gani sasa?
Vile vidogo dogo vile nibebe mimi nipeleke kule.
Kwa hiyo zangu mimi za akiba mwenyewe nimeziweka ndio zibebe ondoke nazo.
Ah, wewe siku hizi ushakuwa mchoyo mchoyo. Achana hilo lakini.
Mimi nataka nazi.
Kwenda huko.
Sisi wana tumekuja huku. Kwanza tunashukuru sana kwa mapokezi kwa sababu tunategemea hatutokukuta. Kwa hiyo kukukuta hivi imekuwa kama bahati.
Niende wapi? Sasa hivi nipo tu.
Imekuwa kama bahati. Bwana, sisi tumekuja hapa pia tulikuwa tuna maagizo kidogo kutoka kwa mzee. Yeye bwana ana jambo kubwa sana. Ila la msingi alikuwa anataka kuzungumzia kuhusu huyu mdogo wako. Mzee alipata taarifa kwamba kuna mtu nasikia ameona kwamba maybe anaweza kawa huyu ni mtu wake sahihi, wakatengeneza familia wakawa pamoja. Kwa hiyo mzee naye bila shaka yote akawa ameangalia ili kiundani zaidi, akaona si busara sana kama kuna mtu tayari ameshaweza kumpenda na anahitaji kuwa naye, basi yeye si kitu akajaribu kukwamisha hili swala. Na pia anasema ni jambo la baraka, kwa hiyo ametoa go ahead kama inawezekanika kufanyika lolote, basi yeye hana neno.
Sawa. Mimi nashukuru. Mimi nafikiri nitawapigia simu waje wafuate majibu.
Na okay. Sawa, lakini kiupande wangu mimi nilikuwa nafikiria kidogo kwamba hivi tunahisi kwamba ni sahihi sana kwa huyu sasa hivi kwenda kuanza kutumikia ndoa yake kwa hali aliyokuwa nayo, maybe yani hawezi kupata shida yoyote.
Mimi nilijaribu kuongea na wale wataalamu wa afya wale ambao wanamshughulikia. Lakini wameniambia kwamba haina madhara yoyote, ni vizuri tu, kikubwa amuonyeshe upendo basi, mambo mengine majaliwa inshallah, Mungu akipenda.
Unajua binadamu tunakuwa tunapoanza jambo au tunapokuwa tuna tamaa zetu za kimwili tunashawishika kufanya vitu vingi sana. Muhimu tumuombe tu Mwenyezi Mungu kama kweli huyu anayempenda anampenda kwa ile moyo wa dhati, unajua eh? Kwa sababu mimi na imani hapa anapata huduma zote kwa sababu ni ndugu yake wa damu. Sasa hatujui huko anakoenda, au unasemaje Bi Hadija?
Unachosema ni kweli.
Lakini mimi nafikiri sitamtupa sana, nitakuwa naenda mara kwa mara, kwa sababu tukisema tumzuie na madaktari walivyosema ndo kama vile nilivyowaambia kwamba kikomo kimefika pale, na hali yake mimi sioni kama ni mbaya, naona tu maendeleo ni mazuri, kikubwa ni kumuombea.
Mimi nadhani hilo ndio lilobakia. Na nimemuona pia anaonekana sasa hivi ana mabadiliko fulani hivi nikajua tu.
Hamna shida.
Ah, ise. Wewe huyu si yupo ndani huko? Ah, basi mimi ngoja niingie toilet.
Na sawa.
Ashakata kuingia bado mnaendelea.
Na wewe mikucha yako unataka.
Njoo. Njoo tuongee huku. Njoo huku bwana. Njoo huku. Hata mbona cheka cheka?
Niambie.
Mimi bwana Mshenga nilichokuitia kikubwa kwamba majibu yapo tayari.
Naam, mama yake. Mm. Yeah. Ndio, ndio.
Siwezi kuambia mazuri au mabaya.
Mashallah. Mm.
Ila tulikuwa tuna ombi kwanza kabla ya kupata majibu.
Mm. Naam.
Ombi letu tulikuwa tunaomba kuonana na huyo mhusika, bwana harusi mtarajiwa, kabla ya majibu.
Aha. Yaani muoaji huyo.
Tulikuwa tunamhitaji kama itawezekana.
Sasa mama wewe saa zote umekaa kimya, unanizungusha zungusha, kumbe shida ni hilo tu. Eh? Labda mimi nikutoe hofu katika moyo wako. Yaani hilo halina shaka kabisa. Manta hofu manta shaka hiyo. Silimradi tu yeye aje muonane naye.
Kabisa.
Hilo halina shida. Sasa mimi natafuta chumba cha kupanga bwana. Mimi dalali nakufahamisha bwana, lazima chumba ukione wewe mwenyewe unataka kupanga. Sasa kuna shida gani? Lazima uone bwana.
Aisee, mimi nitashukuru sana maana nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Basi hilo mimi nikutoe hofu, hilo limefika. Sawa bwana, mimi nakushukuru kwanza. Nakushukuru sana, natumai kwanza kwa sura yako tu inaashiria kabisa kama jibu linalokuja ni jibu lenye heri.
Lakini nimekuambia kwamba majibu sio mazuri, sio mabaya, mimi ndo nitajua, lakini mpaka nionane na mhusika.
Hilo halina shida bwana. Mbona watu wengine wanafuga kanga kwenye mabanda humu, lakini sare anaenda kushona kwa fundi cherehani. Kwa ni vitu vya kawaida tu. Basi mimi nilikuwepo bwana.
Haya, asante.
Nashukuru sana mamangu.
Haya, asante. Karibu tena.
Ubarikiwe sana.
Haya.
Hilo halina tabu, hilo limeisha hilo.
Haya, asante. Haya.
Tegemea kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, asante.
Haya.
Vipi?
Samahani kidogo, nilikuwa nakuomba mama.
Mimi we? Sawa. Jamani, dakika moja tu nazungumza na mama mara moja.
Ah, kama tulivyopanga basi.
Ah, usio na wasiwasi, usio na wasiwasi.
Haya.
Sawa.
Acha makambo.
Sawa sawa sawa.
Mweupe. Njoo tuongee mara moja.
Mimi na wewe tena.
Njoo.
Hata mimi pia nitakuwa na jambo la kuongea.
Njoo. Nyie tulieni hapo hapo.
Samahani, tunakuja kidogo.
Njoo.
Vipi?
Njoo.
Umeona wale watoto wawili pale weupe ni eneo nataka kuposa hapo hapo uunganishe.
Acha habari yako.
Ndio.
Wewe, umeona hii nyumba hii? Hii nyumba kuna dada moja hayuko sawa.
Najua katika nyumba kuna dada mmoja yuko sawa. Ni yule pale ambaye wakati anaingia hapo amenikata jicho fulani hivi. Umeona lile jicho alilonikata? Yule dada yuko sawa. Yule dada ni ndimu kiukweli kabisa nakwambia. Alinikosa kosa na ndoo hapa wakati namfukuzia huyo mtoto. Sasa pale kanicheki, unajua akipandisha vitu vyake pale wote hatukai.
Achana na huyo. Kuna ndimu sasa huko.
Baba, mimi swali langu ni moja.
Naam.
Katika nyinyi mliokuja, muoaji ni nani?
Ah, sasa hilo mama, hilo nalo hilo kuna shida yote mamangu? Ni yule pale yule bwana mkubwa, bwana mweupe yule. Alokaa kwenye kigoda pale, yule ndo muhusika mwenyewe tunavyozungumza.
Ndio muoaji.
Kuna jambo lolote?
Yaani mi nafikiri kuna vitu inabidi nizungumze naye.
Ndiyo.
Tukishakubaliana hayo mambo mengine yatafuata.
Ndimu ndo yule sasa.
Achana na huyo.
Nakwambia
Kuna mdada ni ndimu hapa.
wewe tu usitake kuniharibia shughuli. Umeelewa bwana?
Ah?
Pale unapoona huyo mwingine mwenyewe ni mkali Sister Du.
Ah?
Kwanza kila ukipita kapendeza, msafi ana kipini, yani yuko fresh, anasuka, mwanana anapendeza tandam. Lakini huyu hapa alomuita bwana Mshenga hayuko sawa yule.
Kwa unataki tugombane, si ndio? Unataki tugombane mimi.
Mimi sitaki kugombana na wewe.
Lakini kaa ukijua anachokwambia.
Kama unataka kuharibu shughuli sema nikufukuze mapema uendelee na vibarua vyako.
Ah, basi twende.
Nimalizane na Mshenga pale ulilonipa.
Twende. Ila ujue kabisa kuna ndimu hapa.
Sawa, kama kuna ndimi nyanya. Kwa wapi?
Ah, kwa shida kama kuna shida yoyote na mimi nilivyojiandaa leo. Tunaweza tukapiga dua tu pale kama yeye anabadilisha dini tu mambo yanaweza kawa. Mimi nipo, mimi si nipo mama.
Sawa, mimi swali langu ni hilo tu. Yule sina mhusika.
Ndo muhusika mwenyewe.
Basi tutaongea tutakapofikia mwafaka, basi inshallah.
Lakini hamna shida yoyote.
Hamna shida.
Hamna shida eh?
Tutajua tu hapo.
Basi mashallah, kama kuna tatizo muaji nipo. Mama bwana. Sawa. Jamani, kila kitu kiko sawa. Sawa, tutulie tu.
Basi mimi ngoja nikamlete mhusika.
Wewe basi fanya vile sasa. Fanya hivyo.
Umeona?
Tandam. Unajua tandam?
Mna undugu nyinyi eh?
Anaamsha dude.
Sisi wote ndugu.
Ah, naona rangi ya. Wenyewe wahenga wanasema kama biskuti, rangi za biskuti. Naam, naam, naam.
Safi.
Mashallah.
Safi sana sana.
Na swali lakini eh? Naam, naam, sawa.
Leo na mdundo. Shaniona na tabasamu.
Okay.
Bibi amefurahi kweli. Mashallah.
Mtoto kaniona kashaanza kutabasamu.
Naona mwenyewe kafurahi sana, kafurahi mno. Mama, wakati huu.
Mimi nilikuwa nawatambulisha kwamba mhusika ndo huyu, ndo mdogo wangu.
Naam.
Okay.
Ila
Mwambie aache aibu.
kama mwaka mmoja au miwili hivi iliyopita tulikuwa tumesafiri. Sasa yeye alitangulia kurudi, kwa hiyo mimi nilibaki huko. Ikatokea ajali.
Do.
Kwa hiyo kwenye ile ajali huyu alipata matatizo kidogo, aliumia sana kichwani.
Huyo bibi eh?
Uh-oh.
Huyu hapa alipo sasa hivi ana matatizo kidogo ya utindio wa ubongo, unaona? Kwa hiyo sasa ndio maana huwa akimuona mtu huwa anacheka.
Aha.
Aya.
Kwa hiyo kama mtaafiki Basi sawa, usione anacheka cheka kwamba yani ukaona sio anacheka cheka ovyo anafanyaje,
Okay.
Kumbe ana tatizo.
yani hili ni tatizo Kwa hiyo nikificha italeta madhara huko mbele. Kwa akiwa anamchukua ajue kabisa huyu anamchukua mtu aina gani.
Ya. Ah, yani kwa kifupi kuna kapasta moja imeungua eh?
Sawa.
Nimemwelewa huyu, nimemwelewa sana.
Pole.
Pole sana.
Bwana mkubwa, umesikia?
Baba.
Nini?
Sasa mahani bwana.
Nini?
Nini?
Kuna mtu ambaye hana masikio hapa hajasikia. Kila mtu kasikia. Kwa hiyo dada anataka kuniambia huyu ndimu huyu.
Sala gani?
Wakati mnaona kabisa yule tayari ni ndimu. Tunakaa tunafanya nini sasa?
Hata ungetaka kumkataa mtu unamkataa kwa propija.
Hizo plopija nazitolea wapi mimi?
Kwa pro.
Sina hata plopija moja.
Unaweza kutumia hata pijoti tu vitu vya kawaida.
Pijo ya nini?
Ai!
Sasa nyie bwana mjatumia akili.
Umekosea bwana.
Sikiza ngombe kitu kimoja.
Wewe umenivunjia heshima mimi.
Nini?
Nitaunga. Bora hiyo.
Nani baby?